The word for rest, which means completeness. Completeness. Yaani iko na mfano wa kwamba 20 years ago ulipoteza 1 million. Sasa restoration ikifanyika, Mungu hakupatii tu ile 1 million, hapana. Anakupatia ile 1 million plus all the interest ambayo hii 1 million ingekuwa nayo for 25 years, plus everything ambayo ungeinvest kwa hii 1 million. Kama ulikuwa hii 1 million ungenunua kagari, plus hiyo gari yenye ungenunua. Kama hii gari ingekuwa inakuletea faida za biashara, plus hiyo faida, hiyo ndio inaitwa completeness. I prophesy to somebody here, you will see completeness in your life. Hakurudishi tu ile uliopoteza, hapana. Tena ni completeness not according to your plan, but according to his plan. Alikuwa amekupa hii 1 million ndio kwa plani yake ufanyie hivi na hivi na vile, iwe baraka kwako kwa kiwango fulani, lakini ukaipoteza. So anapofanya restoration, anakuletea restoration sawa na plani yake. Ah, my God. Kwa hivyo hii inakwambia nini? Kuna vitu vitaanza kufanyika kwa maisha yako kwa haraka. Yes. Kwa haraka. Kama hiyo biashara akiirestore, kama ilikuwa inapaswa sasa kwa hii biashara uwe uko na mabranches Dubai, zitakuja kwa haraka. Kama kwa hii biashara ilipaswa uwe umejenga magorofa na manyumba, hiyo yote, hiyo neema inakuwa juu yako, zifanyike kwa haraka. Somebody receive restoration now. Completeness. Wholeness. Kilichoharibika, kuvunjika vunjika, wholeness. Hata vipande vipande vilivyo huko, haya, anavikusanya vyote vipande vipande. Wholeness. To be whole. Hallelujah. Haubebi tena baggage. Anakuponya. You don't look like the woman who was divorced. You don't look like the man who lost everything. Anakukusanya, anakuregesha. You become whole. You're not carrying bitterness anymore. You are not carrying toxicity anymore. You are whole according to his plan. Si mtu aseme amina. Shout, Lord, I receive restoration. I receive restoration. Kwa hivyo nimekwambia ni Mungu ambaye anaanza hii conversation ya restoration. It was not in your mind. Kulingana na wewe, hata you had given up on yourself. Uliona hapo nimefika ni mwisho, hivyo ndo vile mambo itakuwa. I have accepted my fate. The devil is a liar. You will rise again. You will prosper again. You will rise again. Honor is coming back. Ayaya. Honor is coming back. You fulfill your destiny according to God's ordination, according to God's original plan. I release that grace now. Receive it in the name of Jesus. Wholeness. When that Samaritan woman encountered Jesus, she was totally restored. Akarudishiwa tena boldness. Yeye alikuwa anajificha ficha, hata nenda kwa kisima peke yake. Yeye ndo akakimbia kwa mji wote wa Samaria, akafanya door to door. Mnajua nini jamani? Yule Mwokozi tulikuwa tunamngojea yuko pale. Yule nabii tulikuwa tunaambiwa habari zetu zake yuko pale. Mnajua, akaenda akauleta mji wote kwa Yesu. Na hakuna mtu alimwambia hizi ni stories za jaba. Wewe ni yule kama mwanamke kisirani. They listened to her. Ni ukweli ulimess. Ni ukweli ulizini, ni ukweli ulikuwa mlevi, ni ukweli ulifanya mambo ya aibu ya kufanya watu wakose imani nawe. Lakini urejesho unapofanyika, anakurudishia tena heshima yako, anakurudishia credibility yako. Unatolewa kwa CRB ya kiroho. Hey! Wanajua sasa huyu anaweza akaaminika, huyu anaweza akaolewa, akaoleka na akakaa. Huyu sasa anaweza huduma akaihandle, huyu atakuwa mwaminifu, atapewa kazi tena, ukaaminiwa tena na biashara. Anakurudishia credibility. They will believe your word. Credibility.
Ha, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile jina ilikuwa imesambaa kwa ule mji yote ilikufa na siku moja, na siku moja. Lakini aibu ni kwamba mpaka leo wahubiri bado tunamuita malaya, kahaba, kwa maana shida inakuanga kwa mindset ya waaminio. They don't believe in redemption. Wanajuanga once ameanguka, ameanguka, ameenda, ameisha. Haujaisha. Nasema hujaisha. Nasema hujaisha. The power of redemption. I believe in the power of God's mercy. He can redeem you. He can revive you. He can restore you.